Hamjambo wapendwa, karibuni asubuhi ya leo kwenye ujumbe. Kabla ya yote, wacheni tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu ishiye milele, twainama mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru kwa mapenzi uliyo nayo mengi juu yetu. Asanti kwa wema na fadhili zako, na asanti kwa baraka nyingi ambazo umetupa. Asanti kwa kuwa nasi kwa kipindi cha wiki moja imepita tangu tuliposikia ujumbe hapa. Tunakushukuru kwa yote ambayo tumeona. Tunakushukuru Baba yetu sababu umetulisha, umetufisha na umetukinga na ajali tukiwa barabarani na pia manyumbani. Baba, tunaomba usamehe dhambi na makosa tumefanya kwa kipindi ya hiyo wiki moja, ili tuweze kusimama mbele zako. Naweka huu ujumbe mikononi mwako nikiomba wale watakaosikia wautumie kwa manufaa ya maisha yao na pia kwa kuleta utukufu katika ufalme wako na jina lako. Naomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Karibuni tena, na kama vile nimesema tuko Meru kwa kushiriki. Tumekuja hapa kushiriki na ndugu zetu katika Kibirichia ya Church, na kisha baada ya kushiriki tutarudi moja kwa moja Nairobi. Niko na salamu za kawaida kutoka kwa viongozi wa Afrika tukiongozwa na Karegure Kaoma ambaye ndio superintendent, Emmanuel Okai Ghana akisimamia mataifa ya West Africa, Gardner Kuje Malawi akisimamia mataifa ya Afrika ya Kati na Takarani Msekwa akisimamia mataifa ya Afrika Kusini. Hapa kwetu eneo la Afrika Mashariki tunaendelea vizuri. Tumekuwa na mawasiliano na wenzangu na zote tunashukuru Mwenyezi Mungu ametulinda na ametuhifadhi. Kwa ajili ya matangazo, kuna kanisa tunajenga Kisii, sehemu ya Mogoga, na nimekuwa nikiomba mabati. Tunahitaji mabati 100 na kila bati inatoka 1,100. Na anayeshughulika na hiyo ni kiongozi wa huduma za nje katika nchi ya Kenya, Joshua Kaidi. Kwa wakati wako zungumza naye ama uzungumze nami, tutaweza kusaidiana ili tuweze kupatia Wakisii, ndugu zetu wa Kisii, mahali ya kuwa anaingia na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wiki ijayo siku ya Ijumaa nitaenda nchini Uganda tukiwa na Pastor Kifonyi wa Nairobi kutembelea wenzetu wa Uganda. Wote Waganda mmekaribishwa Tororo. Najaribu pia kuona kama Pastor Steven Ochana tutaweza andamana naye pia katika hiyo safari. Baada ya kurudi hapa nitakuwa Nyeri hiyo wiki ingine, na hiyo wiki ya tatu tutakuwa nchini Tanzania kwa mkutano wa viongozi wa mataifa wa kanda yetu ya Afrika Kusini. Tuna baraka ya kuwa superintendent wetu atakuwa pamoja nasi nchini Tanzania. Nataka kushukuru ndugu wa Tanzania kwa maandalizi mnayofanya. Naongea mara kwa mara na Pastor Fabian na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tuweke hayo mambo yote nimeweka kwa maombi, tukiamini Mungu atatujalia na tutaweza kuwa na wakati mwema nchini Tanzania. Kwa ajili ya matangazo ni hayo tu. Sasa wacheni tuingie kwa ujumbe wa asubuhi ya leo. Ujumbe wa asubuhi ya leo ninaupa kichwa, weka nyavu ndani ya maji upate samaki. Weka nyavu ndani ya maji upate samaki. Kwa kutanguliza, kila mmoja wetu ama wengi wetu wako na taaluma ambazo wanafanyia kazi, wako na biashara zao, wengine wamesomea taaluma tofauti tofauti, Miongoni mwa wale watasikia huu ujumbe, najua kuna madaktari, kuna wahandisi, kuna walimu, kuna wanabiashara na watu wa tabaka tofauti tofauti, na pia kuna wakulima. Na zote tuko na uzoefu, na pia kuna askari pia. Zote tuko na uzoefu wa kazi tunafanya. Miongoni mwetu kuna wale wamefanya kazi zao miaka zaidi ya 20, 10, 30 na hiyo. Wengine wamekuwa wakulima na wanajua misimu yote na jinsi na ni mbegu gani itafanya vizuri kwa wakati fulani ama kwa mazingira fulani. Ukiwa na huo uzoefu, kutokea bwana mmoja, unajua hakika hata hana idea ni nini hiyo kazi yako inaomba, lakini anakushauri. Nafikiri hapo utashindwa wewe ni nani. Ni kama vile sisi wanandoa, tukipata mtu sio mwanandoa lakini anajaribu kuambia mambo ya ndoa, hata haumsikizi, anajua nini. Kwa hiyo hapa kifungu chetu takiona katika Luka Mtakatifu 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Mazingira yenyewe yalikuwa Petero na wavuvi wenzake walikuwa wamekesha usiku kucha na hawakuwa wamefanikiwa kupata samaki. Lakini Yesu akatokea akakalia mashua moja yao na akaweza kufunza watu waliokuja pale, lakini mara ikageuka ikawa ni Peter na hao wengine na kuonyesha jinsi ya kuvua samaki. Na hapa ndio nimesema hii ilikuwa tukio ya ajabu. Unajua samaki wanapatikana usiku, huyu amekuja na usiku huo hawakuwa wamepata. Naweza ona frustration walikuwa nazo, tunaenda nyumbani kujisaidia mahitaji yetu na nini. Hayo ndio maswali yalikuwa ndani ya vichwa vyao. Nataka tuende kwa hiki kifungu ambacho nimesema, Luka Mtakatifu 5 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11, na nitasoma. Siku moja Yesu alikuwa amesimama akihubiri karibu na ziwa la Genesareti. Watu wengi walimsonga ili wapate kusikia neno la Mungu. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, lakini kwenye mashua kulikuwa wakiosha nyavu zao. Sasa samahani, wacha nirudie mstari wa pili. Akaona mashua mbili ukingoni mwa ziwa, lakini wenye mashua walikuwa wakiosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja, akamwomba mwenye mashua ambaye jina lake lilikuwa Simioni aisogeze zaidi kati ya maji. Kisha akakaa kwenye mashua akaanza kuwafundisha. Mstari wa 4. Alipokwisha zungumza na watu akamwambia Simioni, sasa ipeleke mashua hadi mahali penye kina kirefu, kisha mshushe nyavu zenu, nanyi mtapata samaki. Hiyo ndio kichwa cha ujumbe wetu. Mstari wa 5. Simioni akamjibu, Bwana, tumekesha usiku kucha tukivua na hatukuambulia kitu chochote, lakini kwa kuwa wewe umesema, tutazishusha nyavu. Nao walipofanya kama Yesu alivyowaagiza, nyavu zao zikajaa samaki, zikaanza kuchanika. Wakawashiria wavivu wa ile mashua nyingine waje kuwasaidia. Mashua zote mbili zikajaa samaki hata karibu kuzama. Mstari wa 8. Simioni Petro alipoona yaliyotokea, alipiga magoti mbele ya Yesu akamwambia, Bwana, tafadhali uniache, kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Kwa kuwa Yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliopata. Hali kadhalika wavuvi wa ile mashua nyingine, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akamwambia Simioni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Nao walipokwisha fikisha mashua yao nchi kavu, wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo kifungu chetu cha asubuhi ya leo. Tukio la ajabu. Watu wenye taaluma wanafunzwa kazi na yule ambaye si wa hiyo taaluma. Katika hiki kifungu chetu tunaona Yesu amerusha hawa watu katika hali ya kutofahamu. Ni kazi wameizoea, kazi wamefanya miaka mingi, Yesu hajaifanya. Kwa hii tukio tunaweza chukua funzo moja ama tunaweza elewa jambo moja ya kuwa Yesu ndiyo Bwana wa kila kitu. Yesu ndiyo Bwana wa mambo yote. Kwa hiyo tunapoenda kwa hiki kifungu, kuna mambo matatu ambacho yatatuongoza kwa ujumbe wa leo. Jambo la kwanza, sijui kama nitapata maneno ya Kiswahili. Najua unapoongea kwa Watanzania lazima ukuwe makini. Jesus disrupts. Hiyo ndio pointi ya kwanza, ama Yesu anafuruga hali ya kawaida. Pointi ya pili, Jesus arrives with abundance. Yesu anakuja kwa baraka tele. Jesus calls alongside. Yesu anatuita tutembee na yeye. Iwapo mtasikia kelele nyuma yangu, msijali, nafanyia mahali nasikia pia mimi kuna watu wanafanya shughuli zao, lakini natumaini message itakuja vizuri. So tunaanza na hii pointi ya kwanza ya kuwa Yesu anafuruga hali. Akaingia katika mashua moja. Tumeona kwamba tunasoma mstari wa 3, sorry, wacha nisome mstari wa 3. Akaingia katika mashua moja, akamuona mwenye mashua ambaye jina lake lilikuwa Simioni, aisogeze zaidi katika maji. Kisha akakaa kwenye mashua akaanza kuwafundisha. Huyu ni mtu amekupata, Yesu amepata watu kwa shughuli yao. Na hapo chini pia tumesikia walikuwa wanaosha nyavu zao. Baada ya kukesha usiku mzima ama usiku mzima pasipo kupata samaki. Na Yesu sasa ameingilia, amekalia mashua moja na akaanza kufundisha watu. Sijui kama umewahi kujipata mahali uko na haraka na kuna mtu amekupatia shughuli nyingi, na hasa labda akuwe mtu ako na uwezo juu yako, unaona anakupotezea muda, na ile shughuli yako nayo hauoni maana yake sana katika maisha yako. Hii ndio hali Peter amejipata, pamoja na kuwa na ile frustration ya kukesha usiku pasipo kupata samaki. Ndio huyu sasa ni kama vile mashua yake imetekwa nyara. Ameikalia na ameanza kufundisha watu, na watu walipomuona walikuwa wanaanza kumfuata kwa wingi, na wakimfuata alikuwa anawafunza. Lakini kwa hii story hatuambiwi, hata hakuna idea aliwafunza nini. Biblia haijatuambia. Jambo tunaona hapa ni kuwa alikaa kwa mashua ya Simioni Petero na akaanza kuwafunza. Lakini hii story mara inageuka tu, inakuwa sasa mambo ya kufunza hakuna.
Inaongea sasa, imekuwa ni story ya Yesu na Peter. Na hapa tunaona amefuruga hali, ni hali mbaya, na akiwa Bwana tunaweza sema bila kumlaumu, yeye ndiye alifanya hii, wakeshe usiku mzima asipate samaki, ndio apatane kwa hii hali. Tunaona hapa ni kawaida katika shughuli yote, na wenye biashara mnajua hivi, kuna siku ya kupata na siku ya kukosa. Kwa hivyo Peter haoni kama ni kitu haiwezekani. Hata siwezi sema, hatuwezi kusema hii ni mara ya kwanza yeye kwenda na akakesha usiku mzima pasipo kupata samaki. Tofauti ya hii story ni kuwa siku zingine ameenda bila kufanikiwa, ameenda nyumbani kimya kimya. Sasa hapa hali yake imeingiliwa na anataka kwenda nyumbani kulala ili ajitayarishe kurudi jioni na kujaribu bahati yake ama kuendelea na shughuli yake, lakini Yesu ameingilia. Nataka nikisema haya mambo uangalie mahali Yesu amekuingilia. Labda aliingia na haukuelewa ama haukumsikiza vizuri na akapita. Sababu Yesu ako na hali moja, usipomsikiza hakuna siku atajifinyilia kwako, lakini anakuja right into your situation ili aweze kukutana na wewe, and that is what he did to Peter. Alikuja kwa hali yake, na hali yenyewe ni hali ya uhitaji. Sijafanikiwa, nataka mtu akunihimiza, kunitia moyo ili niweze kufanya vyema baadaye. Mstari wa 4 na 5. Alipokwisha zungumza na watu, akamwambia Simioni, sasa ipeleke mashua hadi mahali penye kina kirefu, kisha mshushe nyavu zenu, nanyi mtapata samaki. Alijuaje? Yeye ni Bwana. Simioni akamjibu, Bwana, tumekesha usiku kucha tukivua na hatukuambulia kitu chochote, lakini kwa kuwa wewe umesema, tutazishusha. Ni mara ngapi Yesu amekuambia fanya jambo fulani, lakini ukakosa kuwa na hekima kama ya Petero, ukarusha mkono na ukaenda yako, ukaenda zako. Tunajua mara nyingi wakati hali iko mzuri, wakati mambo yote yanaenda sawa, ni gumu kusikiliza hata maagizo. Utaniambia nini? Na Mungu ametupatia baraka nyingi ambazo mara nyingi tunaziachilia tu zipite. Kwa mfano, tuko na baraka za wanadamu wenzetu, na katika hali za maisha wanadamu wote kuna kitu wanajua sisi ambacho hatujui, lakini tunawacha tu ipite. Unaweza kuwa pia uko na jambo imekusumbua siku nyingi, lakini dawa yake iko na mtu ambaye haumdhamini hata kidogo. Na hivi ndivyo, hapa ndio tunajifunza na Petero. Aliambiwa sasa, wekeni, teremsheni nyavu zenu mahali kuna kina kirefu na mtapata samaki. Wacha tuangalie, tukiangalia Yesu na hawa professional fishermen, tunapata Yesu hakuwa na kitu ya kuambia hawa, unatuambia nini? And in fact Peter alluded to that. Alimwambia tumekesha usiku kucha, hatukuambulia chochote. What are you telling us? Lakini akamwambia, lakini sababu umesema, wacha atuteremshe. Walipoteremsha, maajabu yakatokea. Nataka tuende kwa pointi ya tatu ama ya pili, sorry, ya kuwa Yesu anafika na baraka tele. Yesu anafika na baraka tele. Tutasoma mstari wa 6 na 7. Nao walipofanya kama Yesu alivyoagiza, Nyavu zao zikajaa samaki, zikaanza kuchanika. Wakawashiria wavuvi wa ile mashua nyingine waje kuwasaidia. Mashua zote mbili zikajaa samaki hata karibu kuzama. Sijui kama hii picha inakukujia vizuri. Hao samaki walikuwa wapi usiku kucha? Hawakuona Yesu akirusha samaki kwenye maji ndio avue. Kwa hivyo yalikuwa hapo hapo. Baraka zetu ziko hapo hapo, lakini tunahitaji mtu wa kutuonyesha ziko pale. Ni mara ngapi tunasikiza? Yesu anafanya miujiza, na anapofanya muujiza unatoka na wingi wa mambo zaidi ya matarajio ya watu. Tukiangalia muujiza wa kwanza Yesu alifanya katika Kana ya Galili, umeandikwa katika Yohana Mtakatifu sura ya 2. Watu wameishiwa na divai, alitengeneza divai nyingi zaidi ya waliohitaji, na sio nyingi tu, bora zaidi. Nataka kusema nini? Katika Yesu mambo bora yanapatikana hapo, mambo makubwa zaidi ya matarajio yetu na hata zaidi ya mambo tunaweza kuomba. Yesu pia alitengeneza mikate kutoka mikate mitano na samaki wawili, aliweza kulisha watu 5,000 na wakaokota vikapu 12 baada ya watu wote kushiba. Na hawa watu 5,000 ni wanaume peke yao, watoto na wamama hawakuhesabiwa. Kwa hiyo kikundi inaweza kuwa ni watu kama 15,000 walikula. Na hiyo, kwa hivyo Yesu anafika na mambo mengi. Anapokuambia ama unapoambiwa jambo, na hii ndio kitu nakuwaga na shida nayo, na huwa naongea na watu ama nikipata nafasi kwa kanisa huwa nasema hivi, badala ukuje kwa Yesu, for example, uende ibada, usikie ujumbe wake, unajipatia shughuli. Siku watu wanaenda kusikiza neno la Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu mwenyewe, wewe uko katika shughuli za kujitafutia maisha. Utakuwa kama Petero, utakesha usiku mzima, lakini hautaangukia kitu, hautaabulia chochote. Lakini unaposikia neno kama vile Petero alisema, sababu umesema, hiyo ni neno, sababu umesema nitafanya hivyo. Hauwezi kutii neno ambalo hujasikia. Kwa hiyo lazima utege nafasi ya kusikiza neno, na ukishasikiza neno sasa tena uchukue nafasi ya kulifanyisha kazi, na ukilifanyisha kazi linazaa matunda na mazao mengi. Tunaona Petero amekutana na Yesu katika hali yake ya kawaida, amefanya shughuli, amekosa. Amekutana na Yesu, ameambiwa sasa, hiyo ndio neno, weka nyavu kwenye kina kirefu. Akasema, sababu umesema nitaweka, na akaweka. Alipojaribu kutoa, ilibidi waite wenzao wawasaidie kutoa, na sababu na wale walikuja na mashua yao zote mbili zikajaa karibu kuzama. Hiyo ndio maneno tunaambiwa asubuhi ya leo. Sijui umefanya siku ngapi, sijui umeshughulika na nini, sijui ni nini hii unasikia unaweza fanya peke yako mpaka hutaki kuwa karibu na Mungu na watu wake, unajipeleka mwenyewe. Siri ndio hii hapa tunapata. Sikiza neno, na neno iko wapi? Neno iko na wachungaji, wanaizungumza kila Jumapili na siku zingine zote. Ukishasikia hilo neno, lifanyishe kazi, ugoje matunda, na hakika yapo. Na usiseme wewe ni mzoefu sana. Kuna watu pia wako na shida, wanaangalia masomo ya mchungaji, sijui familia ametoka, sijui nini yake, hayo mambo yote.
Lakini kumbuka, maneno tunasoma ama tunasema siyo yetu. Itakuwaje yetu na tunasoma neno la Mungu? Sisi hatuna neno la kupatia watu. Neno tulio nayo tunatoa kwa Biblia na ndio tunaambia. Wakati Petero alifunuliwa ama aliona hiyo tukio, alijua hili sio tukio la kawaida. Na aliambia Bwana katika mstari wa 5, hapo ndiye alimuita Bwana, tumefanya kazi usiku mzima, usiku kucha, na hatukuambulia chochote. Mstari wa 8, alijiona hastahili kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu ama mbele ya Kristo. Alimwambia, toka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Ni vizuri Yesu akusaidie kujiona kama vile Peter alijiona. Again, hatuambiwi ni dhambi gani Petero alikuwa anaongea juu yake, lakini hali yetu tukiwa wanadamu, dhambi zinatembea na sisi. Dhambi hatukosi, zinaonekana mara kwa mara, lakini hiyo haibadilishi msimamo kwa Mungu kwetu. Mungu anatupenda kwa hali yetu, ndio anaenda akitubadilisha pole pole. Tunaona hapa Yesu alibadilisha jinsi hali za kawaida zinafanya kazi, na akaweza kufika na wiki ama na baraka nyingi hizi tunasoma hapa. Na hii pia tunaona katika maisha yetu ni vile tu, na hii nafikiri wengi tutakubaliana nami, katika maisha yetu tuna tamaa nyingi sana, na hizo ndio zinafanya tukose kuona faida na baraka nyingi ambazo ziko kwa Mwenyezi Mungu. Jambo tunaomba kufanya ni kuanza kwa hatua ya kumwamini Mungu, naye utaona vile atakutolea baraka nyingi. Na ukikaa miguuni pa Mwenyezi Mungu, mambo mengi utakuwa unayaona ikibadilika katika maisha yako. Na kweli Mungu amefanyia watu mambo mengi. Na ukiamua kukuwa mwaminifu kwake kwa mambo aliyokupa madogo, yataendelea yakikuwa mengi. Sitaki kutoa mifano mingi yangu sana, isikuwe ni nahubiri mimi, lakini wewe katika maisha yako nataka uangalie uaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Nitoe tu mfano moja. Walio waaminifu kwa Mwenyezi Mungu kwa sadaka na matoleo wanaweza shuhudia Mungu anaenda akiwaongoza. Na nitakuomba upime kama utakuwa na nafasi, uanze kutoa sadaka ya mfano ya 100. Huko ni Kenya, wa Tanzania 100 ni pesa hakuna. Wa Tanzania tuseme 2,000 na Waganda tuseme 3,000. Baada ya muda utapata imeendelea kukua, na utajipata ukiwa Kenya utajipata uko kwa 1,000, Waganda utajipata uko kwa 30,000 na Watanzania 20,000. Hiyo ni kitu mimi najua inawezekana na inakuwa. Mungu anapenda uhusiano wako wa kushirikiana. Pointi ya tatu, Yesu anakuita mtembee pamoja ama mwende naye. Yesu anakuita mwende naye. Mstari wa 10 hadi wa 11. Hali kadhalika wavuvi wale wa ile mashua nyingine, Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akawaambia Simioni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Nao walipokwisha fikisha mashua yao nchi kavu, wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Pointi moja hapa, Ya kuangalia katika mstari wa 11. Katika hiyo ziwa hawakuwa wanavua samaki peke yao, kulikuwa na wavuvi wengine, lakini hao hatuwajui na hatuna nafasi ya kuwajua. Unapofanya kazi ya Mungu, unapomfuata, anakupatia umaarufu. Ukitaka jina lako likumbukwe hata baada ya wewe kuondoka hii dunia, fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Huwa naenda kwa mashule sababu mimi ni mzazi. Unaangalia katika, kuna sehemu kunaandikwa walimu wakuu ambao wamewahi kuhudumu kwa hiyo shule. Kama utakuwa na bahati, hautajua walimu wakuu watatu, labda hiyo iko na walimu wakuu kama 20, lakini hao wengine mahali walienda hatujui na haijulikani. Hii ndiyo maisha. Lakini mtu yeyote ambaye ameshiriki kwa kazi ya Mungu katika historia atakumbukwa siku zote. Mifano imejaa kwa Biblia. Tukitaja Abrahamu, watu wote wanajua Abrahamu. Tukitaja Musa, watu wote wanajua Musa. Tukitaja Apostle Paul, Peter, wote wanajua hawa watu. Lakini tukitaja viongozi wa dunia, ni wangapi utajua? Nilikuwa na bahati mwaka wa 2017, nilikuwa Marekani mimi na mke wangu, tuliweza kuingia kwa nyumba ya aliyekuwa rais wa tatu wa Marekani, Thomas Jefferson, mpaka mahali alikuwa analala. Nyumba yenyewe ukipima miaka hiyo ilikuwa nyumba ya kifahari, lakini kwa sasa ni nyumba nzuri bado, lakini kwa sasa nafikiri naishi vizuri kuliko yeye. Kwa hivyo hizi vitu za dunia ni za muda. Kwa hivyo hapa naona siri katika mstari wa 11 ya kuwa walipokwisha fikisha mashua yao nchi kavu, wakaacha vyote wakamfuata Yesu. Na kuomba katika maisha yako uangalie vitu unaweza kuacha. Zile vitu zinakuzuia kufuata na kujuana na Mungu, wachana nazo, ziweke chini zote na umfuate Yesu. Hapa tunaona Petero amewacha vyote na akafanya maamuzi ya kubadilisha kazi yake na kumfuata Kristo. Lakini nataka pia tuangalie madhaifu ya Petero, sababu pia alikuwa na mengi, na hii inatutia moyo kama wanadamu. Yesu akiita Petero, tunajua Yesu ni Mungu, na quality moja ya Mungu ni omniscient, all knowing, anajua mambo yote, anajua kesho hata bila kuiona. Kwa hiyo alijua Petero atakata sikio la mlinzi moja, lakini hakukosa kumuita sababu alijua hiyo. Alijua Petero pia atamkana hamjui mara tatu. Hakumwacha hiyo. Hakumwacha sababu ya hiyo. Alijua pia at one point Petero atamkemea Yesu, na hakukosa kumuita ama kukubali kutembea naye sababu ya hiyo. Na pia alijua Petero ndiye atakuwa mwanadamu wa kwanza kutembea juu ya maji. Hakumsifu kwa hiyo, lakini alitembea naye. Kwa hiyo tunapoitwa na Mwenyezi Mungu, hatuna sababu ya kumwambia kama Yeremia, mimi sijui kuongea. Ni Yeremia alijiita mtoto. Musa ndiye alikuwa anasema hajui kuongea. Hatuna sababu yeyote. Kitu ya kwanza tunatakiwa kufanya ni kukubali mwaliko. Bwana, niko hapa, kama vile Isaia alisema, nafikiri katika Isaia sura ya 6 mstari wa 8. Mungu aliuliza ni nani nitatuma? Isaia akasema, Bwana, niko hapa, nitume. Hiyo ndio inatakiwa kuwa attitude yetu.
Madhaifu yetu, unyonge wetu, along the way Mungu atakuja akiyabadilisha polepole. Na hiyo Wakristo tunaweza shuhudia. Mahali ulianzia umepiga hatua kadhaa, hata kama sio nyingi, umepiga hatua kadhaa. Kwa hiyo nataka kuhimiza sisi tunapoitwa, kubali na ujue umeitiwa kazi iliyo kuu. Kiongozi wangu tulikuwa tunazungumza jana juzi, tukipanga hii safari ya Tanzania. Kaniambie baadhi ya vitu atahitaji kwenda Tanzania, atahitaji barua ya mwaliko. Na nafikiri ndugu Shadrack utasikia hili. Kaambia mimi kuingia ni bure. Akasema lazima useme unaenda kufanya kazi gani. Nikamwambia siwaambii unaenda kufanya kazi ya ufalme. Sema sio wote wataamini. Kwanza hii itawashangaza sana na hata inaweza nipelekea kukatazwa kuingia. Tunapoitwa, ni mfano natoa, tunapoitwa ujue hakuna mwaliko mkubwa ama heshima kubwa utapata ya kuitwa kama kufanya kazi ya ufalme. Kama vile nimesema, tuko Kibirichia, Meru. Hatujakuja biashara yoyote kuuza ama kununua. Tumekuja kutangazia watu ufalme wa Mungu. Na historia inaandika tumetangazia Wameru Yesu ni Bwana. Jambo lingine napenda la Mwenyezi Mungu, anaita watu ambao hawajakamilika ili afanye kazi na wao. Na in fact, ukiangalia watu wote ambao wamekuwa effective ama wamefanya kazi kubwa, wengi walianza mahali chini sana, walianza wakikataa. Angalia Petero na Yohana walipoitwa, nafikiri katika Matendo ya Mitume sura 4, wahojiwe na utawala, jinsi waliona vile wanajibu maswali kwa ustadi na bila uoga, na Biblia inaandika na hawakuwa wamesoma, na hata walikuwa wanajulikana. Mtu hajasoma tunamuita mjinga, walikuwa wanajua hawa ni wajinga, lakini walishangaa jinsi ya vile walikuwa wanafanya mambo, wakasema, oh, tumekumbuka walikuwaga natembea na Bwana. Ukitembea na Bwana utakuwa mtu mwenye hekima, utakuwa tofauti tofauti na wale watu mnajuana, na watu watakuona washangae, imekuwaje? Jibu ni kuwa umekuwa na Kristo Yesu. Nipeleka binti yangu ambaye ako chuo kikuu, nikauliza, naitwa Dean, yes, nikamuuliza maswali ambayo sikuwa najua na yachukulia na uzito. Aliniuliza, na kabla hujaenda, hebu nikuulize swali moja, wewe ni mwalimu? Nikashindwa. Nafikiri walimu mnapitishwa kwa kuwa na hekima. Kamwambia hapana, mimi ni mchungaji. Hapo nikakumbuka kama vile Peter hapo alisema, oh, no wonder I have been with Jesus. Na ndio hata huyu anashangaa, na akaelezea kuniambia, nimekuuliza hivyo kwa sababu yale maswali unaniuliza kawaida siulizagwi na wazazi wa kawaida. Ndio nilifikiria wewe umetoka mahali. Then I remembered I was with the Lord. Ama nikakumbuka mimi tunatembea na Bwana. Watu wasiokamilika wanaheshimisha Mwenyezi Mungu sababu dunia inashuhudia hawa watu kuna kitu inaendelea katika maisha yao. Wakati unajipata katika hii safari, upate unaaguka, unalemewa, Bwana hayuko mbali, na ako mbali na ako karibu sana kukusaidia ili muendelee kutembea pamoja. Kuna baraka nyingi katika kufuata Mwenyezi Mungu, na hiyo pia swali Peter aliuliza na akaweza jibiwa. Aliuliza Yesu, sisi ambao tumekufuata, katika Mathayo 19, sisi tumekufuata, Tuliwacha yote na hata tuna shuhuda hapa, aliwacha mashua. Tutapata nini katika haya maisha? Alijibiwa akaambiwa, mtu yeyote ambaye amewacha vitu kwa sababu yangu na ufalme wa mbinguni, katika haya maisha atapata kila kitu alipoteza mara 100, na katika ufalme ujao atapata ufalme wa Mungu. Kwa Mungu hakuna hasara. Kufuata Kristo hakuna hasara. And in fact, kama utataka kujua kuna faida nyingi, Wakristo wote ambao tumekiri Yesu ni Bwana na Mwokozi, sisi ni madugu. Hiyo ni baraka tayari tumepewa na faida nyingi. Ukipiga hesabu yako utajua ni nini hii inakuzuia kumfuata Mwenyezi Mungu. Nafikiri katika ujumbe wa leo tumeweza kuona hakuna, na kama iko iangalie vizuri na utaona hakuna. Nikimalizia, nataka kuleta hizi points tatu ambao tumekuwa tukiziangalia. Jesus disrupts, Jesus comes with abundance, and Jesus calls alongside. Yesu anafuruga hali. Kuna kitu labda ndio ilikuwa Mungu wako, ndio ilikuwa unasema hiki kikiondolewa hakika nitaangamia, na hakika kikaondolewa, na hapo ndio uliweza kupata nafasi ya kuona Mwokozi. Kumbuka mwito wako. Kuna watu walivutwa kazi ili waweze kumtegemea Mungu. Kuna wengine sijui alipata nini, lakini ndio ukutane na Mungu lazima kitu ifurugwe. Wakati inafurugwa, hiyo ndio tunaitaga visitation of God. Wakati kinafurugwa, Mungu amekuja. Na wakati kinafurugwa hii, kuna watu wanajinyonga, lakini ukitulia tu kidogo utaona ni nini inaendelea katika maisha. Wengi wetu tulikuja kutafuta maisha Nairobi na tukaanza kuyapata, yakafurugwa, tukaona hapa ndio naitwa, na tumekuwa watu tukiendelea katika maisha. Mimi nikija kwa hii kanisa, hakuna siku nilifikiria nitakuwa mchungaji. Hiyo nikiwaambia nilikuwa nafikiria nitakuwa mchungaji, hiyo nitawadanganya. Kwanza kusimama mbele ya watu kuwa shida, lakini siku hizi nazungumza, naongea, nafanya hii na hayo mambo. In fact niko na vijana na sio vijana, sorry, watu tulisoma nao high school, tuko na group ile ya WhatsApp. So siku moja nikawaambia tujuana jinsi maisha yamekuwa. Nikawaambia mimi nimekuwa mchungaji. Walicheka kwa hiyo ati mchungaji wewe wapi? Nitakuja kwa hiyo kanisa yako nikuone na nikusikie. So this is how nikisikia ushuhuda kama hiyo nafurahia, sababu najua Mungu alifuruga hali ya kawaida. Yesu anakuja na wingi. Mambo tumepata mengi, tumepata maisha, tumepata hekima, tumepata marafiki na tumempata yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu anatuita tutembee pamoja na yeye. Usikubali kuachwa. The third president, no, second president wa Grace Communion International, Greg Williams, sorry, Joseph Tkach Senior, alikuwa anasema hivi: you are with God. If you realize you are alone, you need to check who has moved. Sema kwa Kiswahili, muko na Mungu kila wakati. Ukijipata mara uko peke yako, jiulize ni nani amesoga. Jawabu itakuwa ni wewe umesoga. Kwa hivyo nitakuomba, kaa karibu na Mungu, na hiyo ndio itakuwa umeweka nyavu yako ndani ya kina kirefu, na utapata samaki walio wengi. Nawashukuru kwa kusikiza ujumbe wa leo, na waomba kama kawaida, Kama ujumbe umekubariki, usikubariki tu peke yako. Saidia ndugu moja ama wawili, marafiki zako za karibu, na Mungu atawabariki vile amekubariki. Baraka tunaweza patia wengine ni neno la Mwenyezi Mungu, sio baraka tunafikiria. Lakini ukiweza kuonyesha Mungu mtu, Mungu ni yule na anakupenda na akubali hivyo na akuwe na uhusiano, utakuwa umemfanyia kitu ambacho hawezi kurithi kutoka kwa wazazi wake. Nitafikisha hapo. Tutawasiliana tena wiki ijayo. Majaliwa, wacheni tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Asante kwa neno lako ambao tumesikia asubuhi ya leo. Asante kwa wale wote ambao watalisikia. Naomba isikuwe neno tu, bali wakuone wewe, wakushike wewe na wakusikie wewe. Zaidi ya yote, tusaidie kutembea pamoja na wewe, sababu bila wewe tutashindwa. Naomba tutakapokuwa tunasafiri kutoka Meru kurudi Nairobi, tupatie neema ya safari, na tukifika salama tutashukuru na kuliabudu jina lako. Naomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa, nawatakia wiki njema. Mbarikiwe mkitoka na mkirudi, mtafutapo mpate, mkipata mtumie mapato yenu kwa utukufu na sifa za Mwenyezi Mungu. Amina.